Ambapo nafsi yangu au fahamu zangu zimezikwa, leo ninaamuru tetemeko kwa damu ya Yesu. Sema naamuru tetemeko, ili kwamba kwa tetemeko hilo fahamu zangu ziachiliwe kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo akida na wenzake walipoliona tetemeko, hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 27 mstari wa 54. Mathayo sura ya 27 mstari wa 54. 27 Mathayo mstari wa 54. Basi yule akida na wenzake waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu. Hebu sema wakimlinda Yesu. Hebu sema wakimlinda Yesu. Hebu sema wakimlinda Yesu. Walipoona lile tetemeko na yale yote yaliyotukia na yale yaliyokuwa yametukia, waliogopa. Hebu sema waliogopa. Hebu sema waliogopa. Wakasema, hakika huyo alikuwa mwana wa Mungu. Too late. Muda ulishapita. Wanakuja kugundua mwishoni kabisa hayupo, hayuko pamoja na wao. Ndio wanakuja kugundua. Tunagundua kwamba kitu gani ambacho kilipelekea hawa wasifahamu tangu mwanzo. Maana yake fahamu zao zilikuwa zimefumbwa, ndiyo maana walikuwa hawafahamu. Aidha, inawezekana zilikuwa zimefumbwa kwa makusudi, ili kwamba wasije wakaingiwa na hofu kutimiza huduma ya Yesu Kristo kwenda msalabani. Inawezekana kwenda ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfumo huu upo leo ambao unatumika leo. Kuna watu fikra zao zimefumbwa ili tu wasijue mambo fulani fulani au wasielewe mambo fulani fulani, na wao kutokuelewa hayo mambo fulani fulani ni hasara kwao, ni hasara kwa wengine, ni hasara kwenye yale ambayo walitakiwa aidha wayafanye baada ya kuwa wametambua. Unajua hakuna kitu kibaya kufanya kitu bila maarifa halafu ukakosea, gharama yake ya kulipia ni kubwa zaidi kuliko mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kigumu kwenye maisha kama kuripea, yani kama kurudi mwanzo, kama kuanza upya mahala ambapo ulishapita tayari, uanze upya tena A, E, I, O, U, ni jambo gumu, haliwezekani. Ni sawa sana leo hii mama yangu hapa ni mtu mzima sasa, halafu ghafla arudishwe awe mtoto mchanga, ni jambo gumu, ni jambo ambalo haliwezekani, ni jambo ambalo sio rahisi. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo ipo kwamba kuna wakati tunafanya vitu tukiwa hatuna ufahamu, na baadaye inaleta madhara. Baada ya kutambua unagundua, nimemesa hapo tayari. Kwa hiyo kurudi uanze upya inakuwa ngumu. Ndio maana utaona maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 2 mstari wa 5, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Hakuna kitu kigumu kama hicho, kurudi mahala. Yani wewe ni mtu mzima, una jina, kuna watu wanakuelewa, kuna watu wanakufahamu, halafu eti uanze kurudi wakati wanakuona, ambao walikuwa wanajua wewe ni super, wewe ni mtu wa tofauti, wewe ni mtu maridadi, halafu uanze kurudi, uanze kurudi, uanze tena hatua A, E, I, O, U. Hilo jambo linakuwa gumu kuliko yote. Na ndio maana kuna watu ambao hata kama amegundua amekosea, anajimwambafai na anajikaza kisabuni, anasema siwezi kwenda mimi kumpigia mtu magoti nikamwomba mtu msamaha, yani siwezi kabisa kabisa, siwezi. Yani atanionaje kwanza, atanifikirije kwanza, hivi ataanza kunielewaje? Maanake ni kitu kigumu sana kumfuata mtu ambaye unajua kabisa wewe ulikuwa juu yake, alafu alikuwa chini yako, alafu kagundua nimekosea, na sheria inakupasa nenda kamuombe msamaha. Maandiko yanasema mtu yeyote aliyeshika sadaka yake na akaenda madhabahuni ili aitoe, kama ana neno juu ya mtu aiache hiyo sadaka yake, halafu arudi.
Akapatane na yule mtu, akapatane na mshtaki wake, akapatane na mdeni wake, hilo jambo ni gumu. Maana yake nini? Watu huwa wanapita shortcut, wanasema liwalo na liwe, mimi natoa sadaka tu, Mungu atajua huko huko, Mungu anajua yote, Mungu anajua siwezi. Umekosea kwa sababu ziko kanuni ambazo lazima uzifuate. Lakini kwa nini? Kwa sababu haukuwa na ufahamu juu ya jambo fulani, ufahamu wako ulikuwa umekamatwa juu ya jambo fulani, na ikakupelekea wewe sasa ukaanza kuweka makosa kadha wa kadha. Sijui kama kuna mtu mmoja anaelewa hapa. Kuna mahala lazima upatengeneze, huwezi kuendelea mbele kama hujapatengeneza. Kuna mahala ndipo ambapo umeshikiliwa, zunguka uwezavyo, nenda uwezavyo, fanya uwezavyo. Kuna mahala lazima uelewe. Na leo ni maombi yangu, Mungu afungue fahamu zako katika jina la Yesu, na akupe ujasiri wa kuanza kujenga upya na kutengeneza upya bila kuhesabu gharama utakayoingia katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Amen. Kwa hiyo unamuona huyu akida na wenzake, baada ya tetemeko lilipotokea, Yesu alipokufa, kuna tetemeko la nchi lilitokea, na Biblia inasema ndipo sasa kwenye lile tetemeko fahamu zao zikaachiliwa, wakawa kama watu waamkao usingizi. Wakaulizana, halo afande, hivi unajua tulichokifanya? Aisee, hakika huyu bwana alikuwa mwana wa Mungu. Lakini too late. Wanagundua baadaye kwa nini fahamu zao zimeachiliwa. Fahamu zao zilizokuwa zimeshikiliwa zimeachiliwa. Baada ya pale ndipo zinaachiliwa. Leo na amuru tetemeko litokee kwenye miamba, tetemeko litokee kwenye miamba na kwenye misingi ambayo imeshikilia fahamu zako. Tetemeko na ituma rasmi, iwe ni kwenye chemichemi ya maji, iwe ni kwenye kichuguu, iwe ni kwenye milima, iwe ni kwenye chumba cha mtu, litokee tetemeko kwa jina la Yesu, ili fahamu zako ziachiliwe kwa jina la Yesu. Hebu sema leo natuma tetemeko kila mahala fahamu zangu zilipotunzwa, zilipowekwa, ziliposhikiliwa. Sema kwa damu ya Yesu, natuma tetemeko, natuma tetemeko kama ilivyoandikwa Paulo na Sila usiku wa manane wakiwa gerezani, wakamwimbia Mungu mapambio na kumwomba Bwana, likatokea tetemeko, tetemeko la nchi, misingi ya gereza ikatikisika, milango ikafunguka. Leo ninaamuru litokee tetemeko katika ulimwengu wa roho, na misingi ya tatizo iliyonishikilia, misingi ya magonjwa iliyonishikilia, misingi ya vifungo vya umilele iliyonishikilia, leo itikisike. Sema itikisike, ili niachiliwe, ili niponyoke kwenye mikono ya adui zangu katika jina la Yesu. Mali yangu iponyoke, akili yangu iponyoke, vipawa vyangu viponyoke, huduma yangu iponyoke, akili yangu iponyoke, moyo wangu uponyoke. Sema leo na achia tetemeko kwenye ulimwengu wa roho, na ile misingi ya gereza langu, ile misingi ya gereza langu, gereza la kiroho, mahala ambapo nimekaa kwa muda mrefu, nimedumu kwa muda mrefu, leo nakataa ile misingi, ikiwa misingi hiyo ni alama za mipaka ya asili, leo na amuru itikisike ile desturi ya kule nikozaliwa kiroho au kimwili iliyonishikilia nisipige hatua, nibaki pale pale. Sema kwa jina la Yesu, na achia tetemeko, na achia mtikisiko kwenye ulimwengu wa roho. Sauti ya Bwana ii juu ya maji mengi. Sema na achia mvumo wa sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana ivunjevunje leo kila taratibu, kila desturi zilizonikamata, zilizonishikilia, leo naponyoka. Akili iponyoke, uchumi wangu uponyoke, afya yangu iponyoke, watoto wangu waponyoke, uzao wangu uponyoke kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Sikiliza nikwambie jambo moja. Kwa nini nakuongoza maneno hayo uyaseme? Ulimwengu wa roho huo unaongozwa na kanuni. Kanuni mojawapo ya ulimwengu wa rohoni ni ukiri. Kuna vitu hutavipata ingawa vipo.
mpaka ukiri. Ndiyo maana unaona Yesu anakuja amevaa mwili, Mungu amevaa mwili, ndio ameweka sheria hizo au kanuni hizo. Anapita anamwona mtu mmoja kipofu. Kipofu huwa anaonekana kwamba huyu ni kipofu. Kuna mengine huwezi kuyaona, lakini kwa kipofu huyu anaonekana kabisa ni kipofu, haoni, anaenda kupapasa. Anamuuliza, wataka nikufanyie nini? Hali ya kwamba Yesu anajua tatizo la huyu bwana kwamba ni kutokuona, lakini hamsaidii mpaka asikie anakiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake iko sheria kwenye ulimwengu wa roho ya ukiri, kwamba unapokiri maana yake ni nafsi yako imeamua kujidhabihu, maana yake umeamua kujipeleka, na ndipo unapokea haki yako. Kuna keshi huwezi kupewa mpaka umekiri. Yaani kuna ambao wako kwenye ulimwengu wa roho wana vifurushi vyako, wana package zako, lakini mpaka uzipate ukiri. Na ndio maana wale watu wavivu wavivu ukaambia kiri hakiri, au kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huwezi kupokea pale. Kwa sababu kuna vitu vingine unaposikia mhubiri au mtumishi wa Mungu amesimama mbele akakwambia kiri hivi, maanake ameongozwa. Maanake kuna kitu huwezi kukipata kwa kuomba wewe mwenyewe mpaka uongozwe maneno, mtu akutangulie. Lazima kuhani akutangulie. Kuna mahala huwezi kuvuka mpaka kuhani akutangulie. Na nikwambie, wakati wana wa Israeli wanatakiwa wavuke waende kwenye nchi ya ahadi, kulikuwa kuna mto Yordan. Na ule mto Yordan ilikuwa namna ya kupita sivyo kama Musa alipowavusha bahari ya Shamu, kwamba lazima ayapige maji. Maanake mahala pale ni namna nyingine tofauti. Lazima makuhani wabebe sanduku la agano, alafu nyayo zao wakanyage kwenye kingo za mito. Wanapokanyaga kuna maji yanatindika, alafu watu wanaanza kupita. Sikiliza nikwambie, kuna vitu hutaenda mwenyewe mpaka awepo kuhani amesimama. Kwa hiyo kuhani anakuwa na vitu ndani yake ambao vinamtoka wakati mwingine mwenyewe bila kujua, bila kutambua, ambao kuna mtu anatakiwa avuke, na asipovuka itakuwa ni uzembe wake, hatadaiwa kuhani siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko sawa sawa. Kwa hiyo unapoona kuna vitu Mungu anaruhusu viseme au vifanye, ina maana kuna jambo ambalo amekusudia kwamba kuna mahala hutavuka kwa kuomba wewe mwenyewe, kuna mahala hutavuka kwa kutoa sadaka. Lazima kuhani asimame, asimame akiwa amebeba sheria za Bwana, asimame akiwa amebeba kanuni za Bwana, ili kwamba akwambie vuka sasa, uanze kuvuka wewe na watoto wako. Ninaposema hivi, naamuru kwenye ulimwengu wa roho na kuvusha wewe na watoto wako, na kuvusha wewe na mke wako, na kuvusha wewe na watoto wako, na kuvusha wewe na mali zako. Nasema vuka, vuka, twende, twende kwenye nchi ya ahadi kwa jina la Yesu, na kutoa kwenye ng'ambo ya mateso na ng'ambo ya madeni na ng'ambo ya shida, leo na kuvusha kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Kuna mtu amevuka hapo. Unaweza usione dalili yoyote, lakini kuna mtu amevuka. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo lazima uvae imani, na wakati mwingine imani unapoiapply ni kama vile mjinga hivi, ni kama vile hujasoma hivi, ni kama vile huna akili hivi, ni kama vile watu watakushangaa hivi, lakini ndivyo namna ambavyo Mungu huwa anawasaidia watu wake. Kwenye ujinga ule ule kuna mtu anapona, kwenye upumbavu ule ule ambao wengine wanaona ni upumbavu, kuna mtu anabarikiwa. Nasema ubarikiwe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona sasa kwamba huyu akida na wenzake fahamu zao zikaachiliwa, ndio wakatambua huyu ni mwana wa Mungu. Kinachofanya watambue ni ufahamu. Kinachowafanya watambue ni ufahamu. Hebu sema ufahamu.
Ufahamu.
Hebu sema ufahamu.
Ufahamu.
Aha, ufahamu unakufanya utambue. Kinachokufanya utambue hii ni simu ni ufahamu ulioupata juu ya simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachokufanya utambue hii ni nini? Ni miwani, ni ufahamu ulioupata juu ya miwani. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokufanya utambue hii ni Biblia ni ufahamu ulioupata juu ya Biblia.
Amen.
Tuko sawa sawa?
Amen.
Ina maana hutatambua hii ni Biblia mpaka kuna ufahamu ambao umeupata kwamba hii ni Biblia. Hii sio Qur'ani, hii ni Biblia.
Hiki sio kitabu cha novel, hii ni Biblia. Hiki sio kitabu cha mathematics, hii ni Biblia. Nini kinachokufanya utambue? Na unaweza kumkuta mtu akabisha akasema hamna, hiyo sio Biblia bwana, unajua hicho ni kitabu tu cheusi. Utamwambia wewe vipi wewe ishia zako huko? Wewe huna ufahamu. Maana yake usimuone wa ajabu ni kwamba ufahamu wake umekamatwa, ufahamu wake umeshikwa, hawezi kutambua, hawezi kujua. Maana yake anahitaji msaada, mtu aanze kumwekea ufahamu, mtu aanze kufungua ufahamu wake, aanze kujua, okay, mimi nilikuwa sijui ese, kumbe hii ni Biblia. Inasomwaje Biblia? Inasomwa hivi. Hivi ni Biblia ina vitabu vingapi? Ina vitabu kadhaa. Okay, ina maagano mangapi? Maagano mawili. Huyu mtu anaanza kujaa ufahamu na anaenda kuwalinganishia wengine wasiojua, ambao kama yeye alikuwa hajui. Leo ni maombi yangu, Mungu afungue ufahamu wako kwa jina la Yesu. Kuna mambo ulipotoka mbinguni ulikuwa unayafahamu ambayo Mungu alikuwa amekuwekea, lakini ulipoingia katika mwili ukayasahau. Unahitaji mtu aku-update, maana unahitaji vitu viingizwe ndani yako uanze kugundua, nilikuwa hapa. Maana yake wewe ulikuwa unajua yote. Jaribu kuwaza kwa mfano, Yesu amekwenda na wanafunzi wake mlimani, wanaomba. Katika maombi yakatokea maono, wakaona watu wawili, manabii wa zamani, Musa na Eliya, wakatokea mahala alipo Yesu. Biblia inasema ndipo Petro akamwambia Yesu, ninaomba nijenge vibanda vitatu, kimoja chako Yesu, kingine cha Eliya, kingine cha Musa. Jiulize wewe Yohana mvuvi wa samaki, Petro mvuvi wa samaki, ulishawahi kumuona wewe Musa? Ulishawahi kumuona Musa wewe? Ulishawahi kumuona Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi wewe? Zaidi ya kumsoma yawezekana kwenye nyaraka kadha wa kadha. Jibu ni kwamba sijawahi kumuona. Lakini umetambuaje huyu ni Musa na Eliya? Kuna ufahamu wa kiroho umekuja ukampa kutambua. Ni maombi yangu ufahamu wa kiroho uje uanze kutambua ile shida unayopitia sio shida ya kukuangamiza, lakini ni mtego wa adui ili unaswe. Lakini Mungu ameandaa njia. Maana yake Mungu anayo njia ya kukutoa mautini kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu ufahamu uje ndani yako, uione njia, uione njia ya kutoka, umuone Mungu ni mwokozi wako, umuone Mungu ni msaada wako. Mungu akupe ufahamu kwa jina la Yesu. Musa anaongoza wana wa Israeli, hao wanakwenda, baadaye wanaanza kunung'unika, wanalalamika. Mungu anaachilia nyoka wa moto, wanaanza kuwauma watu, wanakufa, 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 wanakufa. Wanaenda kwa Musa, wanaambia Musa, tumekosea, tumetenda dhambi. Musa anasema okay, sawa, hakuna shida. Musa anaenda mbele za Bwana, Mungu naomba wasamehe watu wako, wamekosea, ni kweli wametenda dhambi, tusamehe Mungu. Mungu anamwambia Musa, sikiliza, nenda akatengeneze nyoka wa shaba, halafu huyo nyoka wa shaba mweke juu ya mti kwenye kilima mahali, halafu waambie ukipita kwenye kaya zao na kabila zao na jamaa zao na lugha zao, waambie kila atakayeumwa na nyoka wa moto asishughulike na nyoka wa moto, amtazame nyoka wa shaba ataishi. Hapo inahitaji nini? Ufahamu. Ni wenye ufahamu ndio watakaoangalia. Biblia inasema walikuwepo wakaidi ambao wakasema, we Musa, niangalie sanamu. Yeye anaona ufahamu wake unamwambia ni sanamu, lakini kuna wale ambao walikuwa wanamuona sanamu, walikuwa wanamuona Yesu Kristo ambaye ameinuliwa. Na ilikuwa kipindi kile Musa alikuwa anatoa ishara kwamba siku zijazo watu ili waponywe hawataanza kushughulika na mambo yao, wamwangalie nyoka wa shaba, wamwangalie Yesu Kristo. Ndiyo maana kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 3 ukisoma mstari ule wa mstari kuanzia wa 12 pale utaona kama vile Musa alipomuinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo Yesu Kristo ameinuliwa ili kila mtu amtazamaye apate kupona. Kama una ndoa inaugua, ukimtazama ndoa inapona. Kama kuna biashara haiendi vizuri, ukimtazama biashara inaenda vizuri. Kama kuna masomo umefeli, ukimtazama mafeli unaenda vizuri. Kama kuna biashara haziendi sawa, ukimtazama kuna uzima unaingia. Nasema leo huko uzima unahitaji ufahamu ili uzima uingie ndani yako, uzima upenye kwenye mifupa, uingie ndani ya mifupa yako. Hebu sema leo nataka uzima kwa jina la Yesu.
Uzima kwa jina la Yesu.
Lakini vile utakapofahamu Unaona, akafahamu. Maana yake wale walioangalia walikuwa na ufahamu, hawakuwa wanaona nyoka wa shaba, walikuwa wanamuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni ishu ya ufahamu, na ndiyo maana usishindane na watu ukiwaona watu wanabisha vitu ambavyo hawavijui. Ni ishu ya ufahamu. Usishindwe kula chakula chako kashiba kwa sababu kuna mtu fulani umebisha naye kuanzia asubuhi hakutaka kukuelewa. Huyo ni ishu ya ufahamu. Inawezekana una mgogoro wa kiwanja mahali, unajaribu kumwelewesha mtu kwa habari ya mipaka inaishia wapi, hakuelewi. Ishu ni ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ishu ni ufahamu. Ndiyo maana maandiko yanasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Halafu watafanyaje? Watafanyaje? Tunasoma Biblia jamani, watatenda mambo makubwa. Yaani mambo makubwa huwa hayatendwi na watu ambao hawana ufahamu juu ya Mungu wao. Wana wa ulimwengu huu wana ufahamu juu ya Mungu wao, wana ufahamu juu ya taratibu ambazo zinawasaidia kufanikiwa, zinawasaidia kuinuka kuwa mastaa. Wana ufahamu, na huwezi kupata ufahamu bila kukaa chini ukafundishwa. Iko gharama. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kama unataka kufanya mambo makubwa, cha kwanza lazima umfahamu Mungu wako, kwa sababu huyu Mungu wako ambaye unataka kusaidia kufanya makubwa, maana yake kama humjui, uwe na uhakika kuna mambo atakwambia utayafuata. Wana wa Israeli walikuwa hawamjui Mungu, na walimwambia Musa, nenda kwa Mungu utuombee msamaha. Musa anakuja na jibu sio lake, na after Musa yeye hakwenda kwenda kumwomba Bwana. Yeye alitumwa kwa kufuatwa na wana wa Israeli, tuombee kwa Bwana, tumetenda dhambi. Musa anasema acha niende mlimani nikamwombe Bwana. Anashuka na maelekezo, lakini bado hawayaamini maelekezo ya Musa. Wanasema Musa ni janja yako tu. Wewe Musa unataka kutuchezea tu akili zetu, kama ambao umetuchezea mara nyingi, mara kibao umetuchezea sana, na hii nao unatuchezea tena sisi Musa. Watakufa. Lakini wale wakasema hapana, tulimwambia Musa. Ina maana hawa watu kuna ambao wanaufahamu na Mungu wao kwamba Mungu anacholeta hata kama wakati wa kwanza au mwanzoni kinaonekana kana kwamba ni pumba. Unajua kuna wakati mwingine Mungu anaweza kuleta kitu ukakiwaza, hiki Mungu amekileta hivi kweli kina ukweli ndani yake, kina ukweli, kina faraja ndani yake, kina uzima ndani yake. Ukakipuuza ukasema, ah bwana acha hiki bwana, hapana, yaani Mungu kwa akisema vitu vingine sio hiki. Huyu ni mtu ambaye hana ufahamu juu ya Mungu wake. Mungu chochote anachokupa, hata kama ni kitambaa kama hiki, uwe na uhakika kinaweza kufanya makubwa. Musa alikuwa na fimbo mkononi, na wakati anakutana Mungu alikuwa na fimbo yake. Mungu ilibidi ile fimbo aibadilishe ya Musa, akamwambia kwa fimbo hii utaenda tena kwa Farao. Yaani kile ulichonacho ambacho umekizoea ambacho kawaida, wengine kuna fimbo tu cha nini hicho? Unajua kuona watu wanavaa pete mkononi, unaweza kusema hii pete ya nini tena? Imevaa pete. Mwenzako pale haoni pete. Wewe unasema ise amevaa mapete ya ajabu ajabu, ise angalia mikufu aliyoyavaa shingoni. Yale sio mikufu unayofikiri wewe. Unamkuta mtu kifuani amejaza, amevaa mikufu ya ajabu imejaa. Unasema jamani, yani hata anamwonea huruma jamani, haoni uzito. Mwenzako haoni mikufu. Ile sio mikufu, ni miungu yake inayomfanya atrade kwenye tasnia yake. Anashine, anang'aa, hashaini hivi hivi. Wewe unasema unajua hili ni shaini, acha niende nikafunga na kuomba. Utafunga na kuomba utachemka. Mwenzako kuna vitu ambavyo anavifanya. Ndio maana kwenye kufunga hakukusaidii, lakini unachokipata kwenye kufunga, kwenye kuomba hakukusaidii. Yaani kule unapoomba hugaini nguvu wala hupati badiliko lolote, lakini kitakachotokea baada ya kuwa umeomba ukaanza kujenga msingi wako kule, ukaanza kutembea kule, utaanza kuona maisha yanabadilika kabisa, uchumi unabadilika kabisa. Nasema uwezekano wa kubadilisha future yako upo. Uwezekano wa kubadilisha mfumo wa maisha yako upo. Maana yake Mungu Ana vitu fulani ukimwelewa na ukavikamata ukaanza kuviishi, na nikwambie makubwa yatatokea na yatafanyika ya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu uko wazi. Kwa hiyo ufahamu sasa una uwezo wa kushikiliwa. Hebu nikupeleke kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili. Kitabu cha Wakorinto wa pili, kitabu cha Wakorinto wa pili, kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 3. Wakorinto wa pili ile sura ya 3. Wakorinto wa pili ile sura ya 3, nisome kuanzia ule mstari wa 12. Biblia inasema hivi: basi kwa kuwa mna tumaini la namna hii, twatumia ujasiri mwingi, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika. Ili Waisraeli wasitazame mwisho wa ile inayofanyaje? Inayobatilika. Yaani Musa alikuwa anajaribu kuangalia hawa watu, nisipoweka utaji hawa watu kuna kitu watashindwa kukiona na watajenga imani yao kwenye hiki ambacho kinabatilika. Na ukumbuke, kwa mujibu wa maandiko, Musa aliwaambia hivi wana wa Israeli, Mungu atawainulia nabii mwingine kama mimi. Msikieni yeye.